Ni katika kikao cha kwanza cha kusikizwa kwa kesi inayomwandama gavana wa Meru Kawira Mwangaza katika bunge la seneti.
Charges against Honorable Kawira Mwangaza, the County Governor, Meru County.
Gavana wa Meru akiyakana madai yote yaliyomwandama ikiwemo uteuzi wa mumewe Murega Mbaicho. Gavana akikana madai ya kuwateua baadhi ya wafanyikazi wa kaunti ya Meru kinyume na sheria, ikibainika kuwa tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa kaunti hiyo ndiyo tu wamejukumiwa kutekeleza uteuzi huo.
And grossly violated Section 4 of the Public Appointments County Assemblies Approval Act 2017 by A, appointing her husband to the non-existent position of the patron of the Meru Youth Service before conducting a transparent and competitive recruitment process. Honorable Governor, do you plead guilty or not guilty?
Not guilty.
Wakili wa wawakilishi wadi Daktari Muthomi Thiankolu akisema utawala wa gavana Mwangaza umekuwa kama ule wa Adolf Hitler. Haya yakichangiwa na madai kuwa gavana Kawira yuko na mkwaruzano na seneta wa Meru, waziri wa ardhi Mithika Linturi na viongozi wakuu wa kaunti hiyo.
Who is at war just like Adolf Hitler in all directions of the campus. Who is at war with everyone, both real and imaginary. Chair, it will be an unmitigated disaster of 64 days between 6th of September and 9th of November. So, Chair, you have an untamed governor who on average grossly violates the Constitution at least once per day.
Mawakili wa gavana Kawira Mwangaza wakiyakana yote yaliyowasilishwa na wawakilishi wadi wakisema msingi wa yote ni kuwa gavana aliyechaguliwa kama mgombea huru na kutowapa wawakilishi wadi mgao wao wa wadi. Mawakili wakisisitiza kuwa gavana alikubali kuyatii yote kwa kumshauri mumewe kutohudhuria au kuzungumza kwenye mikutano yote ya hadhara.
The governor faces impeachment, just like the first woman member of parliament in Meru, Honorable Rita Karemi. And this is a woman who was hounded out of office on trumped up charges about the gender question, but the real issues affecting women leadership and the governor's unique challenge as an easy target for blackmail and subjective application of the law, being an independent candidate, should not be swept under the carpet.
Haya yakitokea, madai mengi yameelekezwa kwa mlango wa gavana Kawira kwa kutowaheshimu baadhi ya viongozi wa kidini katika kaunti ya Meru.
I also have videos where I also have other material where the governor has advertised that work later after we started the impeachment and she realized she did something wrong. She goes and advertises the position through the County Public Service Board.